Siku ya jana kulikuwa na presi ya vyombo vya habari ambayo ilikuwa ikihusisha wasanii hasa wasanii wa filamu pamoja na baadhi ya wanamuziki. Sasa inasemekana hao wasanii walikuwa Chadema, lakini sasa hivi wamehamia CCM. Utaona palikuwa na Jimmy Mafufu ndo alikuwa mwongeaji mkuu. Huyo ni muigizaji wa filamu nchini Tanzania, kina JB, utamuona Shamsa Ford, Aunty Ezekiel, kina Stamina, tumewaona kina Mwogo Mchungu pamoja na wasanii wengine kibao ambao walikuwa kwenye presi hiyo kubwa. Walikuwa wakizungumza mazuri ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mambo ambayo amekuwa akiyafanya, huku wakiwa wanakikandia haswa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa Ntobi ametupa bomu kwa wasanii hao. Kupitia Twitter alishare klipu ya kwanza ambayo ilikuwa imetoka Bongo 5 na ilikuwa imeandikwa wasanii waliokuwa Chadema wahamia CCM watoa sababu konki. Ntobi akaandika, kumbe Chadema tulikuwa na wasanii wote hawa au wanaongelea Chadema ipi? Hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza kutoka kwa Ntobi na comment ni nyingi sana. Moja kati ya wadau wameandika, ukute wanaongelea Chadema kama nchi, sasa wamehamia Tanzania kutoka taifa la Chadema. Leo nimecheka sana. Hii ni propaganda ya kijinga kuwahi kufanywa. Ntobi akaja pale akajibu, akawa anacheka. Mtu mwingine ameandika, haki za msingi za raia na demokrasia ya kweli. Hawa jamaa wamekwama sana. Kwa hiyo CCM sasa hivi inatoa haki za msingi za raia, haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Ipo wapi demokrasia ya kweli? Ipo kwenye CCM. Wanawazimu hawa. Mtu mwingine ameandika, wasanii ambao naweza amini ni Chadema Tanzania ni Roma na Nay wa Mitego, hata nyimbo zao zinasema, na kwenye Bongo Movie hakuna hata mmoja aliye Chadema, wote ni CCM. Mtu mwingine ameandika, mbona hatujawahi kuwaona hata mkutano mkuu, ila Tanzania ujanja ujanja na ujinga mwingi sana. Hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza ya Ntobi ambayo alikuwa akishangaa kwamba kumbe Chadema ilikuwa na wasanii wote hawa na walikuwa hawajui. Ya pili akashare clip hiyo hapo ambayo pia bado kina Mafufu walikuwa wanaendelea kuongea pamoja na wasanii wengine. Akaandika, wakati wa uchaguzi wa Chadema Taifa, ma CCM walisema hatutoki salama. Tukatoka salama kwa uchaguzi huru na haki ukiwa live. Mara baada ya matokeo, ma CCM yakadhani yatapokea wanachama wa kutosha Februari 5, 2025 Dodoma, lakini hola, hawakuokota hata mifugo ya Chadema kwa sababu hakuna mtu timamu anaweza kuhamia CCM, labda chizi kinyambe pekee. Jana pale Serena Hotel yakatengeneza Bongo Movie eti wasanii wa Chadema wahamia CCM, kwamba wasanii wa CCM wamehamia CCM. What? Akaeka emoji hapo anacheka, jambo ambalo limezua comment. Moja kati ya wadau akaandika, kwa hiyo walijihamisha wenyewe wakasema wamepata wahamiaji wapya. Mtu mwingine ameandika, unaferi sana, ma CCM ana akili basi. Mimi nilijiandikisha kadi ya CCM lakini baada ya kuwajua vizuri nikaachana nao, wala sijaenda kuichukua. Mtu mwingine ameandika, unakabia sana juu mwanaitu. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia jumbe za Ntobi ambazo ameonekana kushangazwa sana na wanachama hawa ama wasanii hawa ambao inasemekana walikuwa Chadema lakini wamehamia CCM kutokana na mazuri na kukimbia mabaya ya chama chao walikotokea. Sasa Ntobi ndo anashangaa kwamba kumbe Chadema ilikuwa na wasanii wote hawa na walikuwa hawajui. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.